Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana ameweza kuposti a video ya NJ Taraji wakiwa pale nyumbani kwake, wakiwa naona wameenda kumsalimia wikendi. Kama kawaida watoto wanakuwa busy na shule na nini, lakini zile weekend basi wanakuwa wanaenda kwa bibi kumtembelea. So hapa bwana Taraji na NJ wako pale nyumbani. Kwa wale ambao jamani walikuwa wanadhani kwamba Tanasha Donna Oketch labda kasharudi Kenya, hapana. Tanasha yuko Tanzania, sema tu ndo hivyo. Sasa hivi amekaa kimya kwelikweli, haposti kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini yupo Tanzania, ndio maana tunamuona NJ hapo yupo kwa bibi yake. So Mama Dangote ameweza kuposti hiyo video, lakini pia hapa kwa Mama Dangote naona komenti za watu ni nyingi kwelikweli, kila mmoja akizungumza lake. Mama Dangote akaja tu hapa akamtagi Nasibu Junior, lakini pia aka hashtag chorichori akamtagi D-Voice. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anakula wali mkavu, mpatie na soda ndo ugonjwa wake. Kwamba bwana NJ aache kula wali mkavu, bali apatiwe na soda ndo ugonjwa wake. Kwa sababu kwamba NJ anaonekana hapendi mchuzi, mpeni hata nyama ya kukaanga alumangie. Anasema mtandale huyo atawezana tu. Unaona bwana, so watu wanashauri kwamba NJ kama anaonekana hapendi wali mchuzi, basi apatiwe nyama ya kukaanga alumangie. Ndo kulia kwa pamoja, au sio? Kwa sababu kwamba wao Mama Dangote, Mama Dangote una raha sana jamani, unashuhudia two superstars Diamond Platnumz na NJ maisha yao. Yakaja akasema pia kwamba ananichekeshaga sana huyu mtoto, yeye na wali mkavu tu, hana time. Yakaja akasema NJ apewe kasoda, atelemshie wali. Yakaja akasema kwamba mjukuu wa Mama Dangote hana tamaa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo akimaliza okay, amerudia comment kwa sababu kwamba hizi ndo roho za Mama Dangote. Yakaja akasema namuona Chibonge wa Esima jamani yupo. Yakaja akasema kumbe ndio umemuona. Yakaja akasema pia kwamba nilifikiri ni wa kwangu tu ambaye hapendi wali mchuzi. Yakaja akasema nyie mnajua raha ya kuwa na mchumba nyie, kwa sababu kwamba NJ wa bibi, kwa sababu kwamba wangu wanasemaga mama nipe tuputupu yaani kwamba ndo wali bila mchuzi. So anasema eti wa kwangu anasemaga mama nipe tuputupu. Haya, yakaja akasema pia kwamba akakatoto bwana hakapendi mboga, bibi mjaribishe kisamvu. Anasema kwamba cha nazi au cha kunde, anasema vitu vya asili, nadhani atavipenda pia. So huyu hapa anasema bibi yake afanye juu chini, kama na hapendi wali na mchuzi basi ampe kunde, majani, sijui ndo majani ya kunde, sijui kisamvu cha kunde. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini watoto hawapendagi wali bila mboga. Wanapendaga wali bila mboga. Okay. Akaja akasema jambo la heri sana kufurahi na watoto wako. Akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Hasa kwamba bize na katuni, sahani ipo huko. Kwa sababu kwamba mtoto halali wa Chibo. Mwingine pia akaja akasema roho ya Mama Dangote. Yakaja akasema pia kwamba lakini kwa nini NJ yuko kama vitoto vya Kiarabu vikiwa vinakula havitulii kabisa. Yakaja akasema mpatieni hata ndizi jamani na samaki mchemsho, huyo mtoto atapata belibeli. Yakaja akasema kwamba ngoja kutwe na Uncle Shamte ndo atajua hajui. Maana anataka kumpanda kichwani Mluguru. So watu huyu hapa nadhani maanisha mambo ya NJ kuwa ni mume wa Mama Dangote. Kwa sababu kwamba watoto na wali mkavu ni damdam. Kwa sababu kwamba wangu pia anapenda vitu vikavu, sema lazima uweke mapaja ya kuku mawili. Yakaja akasema kila siku wali mkavu, mtoto ana nini huyo? Yakaja akasema huyu dogo mbona kila siku anakula wali mkavu bila mboga. Yakaja akasema pia kwamba noma sana isee. Anasema kwamba anakula huku anafanya mazoezi. Yakaja akasema pia kwamba nikajua wa kwangu tu ndo anapenda wali mkavu. Yakaja akasema mama anakuletea maua yako.
Sasa kwamba jamani, huyu Taraji mpunguzishieni kula jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila mama unabagua sana waijukuu. Anabagua sana waijukuu. Mara nyingi wanamsemaga Mama Dangote hamposti mtoto wa Esma, no, mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan. Naona bwana, so ya ndio maana watu wanasema kwamba unabagua sana waijukuu. Mama Dangote anaonekana anapenda sana, anampenda Tiffah, lakini pia anampenda NJ sana, alafu anafuatia sasa Nillan, nadhani na wa mwisho kabisa ni Dylan. Yakaja akasema kwamba watu wanamuona tu NJ wali mkavu kwamba watu wanamuona tu NJ na wali wake mkavu, hawamuoni mwingine. Kwa sababu kwamba yani watoto bwana hawapendagi kabisa michuzi. Kwa sababu kwamba watoto kweli ni malaika, lakini usijishaue mimi mtoto, kwamba usijishaue mimi mtoto ali this or that, mimi wa kwangu ali dagaa hata kwa fimbo tena na ugali, ila watoto jamani, kwa jirani anakula na kugombania. Sasa hii kwamba ila watoto kwa jirani wanakula na kugombania hilo dagaa linavyopikwa, uwi hata mimi na njaa yangu siwezi kula, ila yeye sasa. Wakati nyumbani kwangu likipigwa vizuri, linapikwa vizuri sana, ila watoto wanajua sana kucheza na akili zetu. Okay, sawa. So hapa anasema watoto wake unakuta nyumbani awali ugali wala wali dagaa, lakini wakienda kwa majirani huko wanapiga vile vitu kweli kweli, na unakuta dagaa zile zinapikwa vibaya kwa mujibu wa huyu, lakini watoto ndo hivyo wanagombania kweli kweli na wanakula vizuri. Bwana, kwa comment yako hapo chini sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.